Unamlea mtoto wako, unamwambia takuwa pamoja nawe mwanangu, sitaki upate shida, mi mama yako, mi babako nipo, takuwa pamoja nawe mpaka mwisho. Unamdekeza, unampetipeti, au mwambii ukweli. Mtoto anakuwa akidhani kweli utakuwa pamoja naye wakati wote. Na maisha yenyewe kitu kisichotabirika. Leo huu mzima, kesho si mzima. Hasa umekwenda jongomeo, njia ya marahaba, mtoto wako anabaini, lo, kumbe mama aliniongopea. Yesi aliniambia atakuwa pamoja nami mpaka mwisho. Vipi leo ameniacha njia panda, ameniacha solemba? Na wewe kumfundisha mtoto wako kuishi vizuri na ndugu, au kumfundisha afanye kazi, awe na adabu, awe na heshima. Sasa unamwacha ndugu, alikuwa na wadharau, kazi alikuwa na dharau, anaamka saa 3, anaamka saa 4, anafanyiwa na house girl, na wewe mwenyewe umemwendekeza, umemdekeza. Hapo sasa mtoto anakosa pa kushika, akili yake inashindwa kumudu hali atakayokutana nayo. Ndio tumezalisha kizazi laini sana. Watoto wanakimbilia ulevi, watoto wanakimbilia dawa za kulevya, kwa sababu walidhani wazazi wao wangekuwa pamoja nao muda mrefu, na wazazi wao wameondoka. Wewe kwa sababu ulipata shida, hutaki mwanako apate shida, kumbe haujui unatengeneza tatizo. Fundishe mtoto athamini kazi, athamini watu. Usimpe tu vitu hivi hivi bure bure, fanyishe kazi athamini, na hilo utakuwa umemsaidia sana. Kuna watoto wengine wanafundishwa, unafikiri hivi huyu mtoto atakwenda kuishi Uingereza ama atakwenda kuishi Amerikani? Mtoto hajui Kiswahili, dunia inahama, inatoka Ulaya na kuja Afrika. Ataishije hapa? Atafanya kazi wapi? Sasa unamfundisha mtoto, unampa pocket money 500,000, 600,000. Sasa huyo mtoto kweli kesho atathubutu kufanya kazi, apewe mshahara? Ajui kwamba kuna watu wanaendesha familia mshahara 500,000, 600,000, 700,000. Wewe unampatia tu hivi hivi, hajui kitu kinaitwa value for money. Unampeleka tu pahala popote, hajui kitu kinaitwa value for money. Kwani usimwambie ukifaulu mtihani nitakupeleka Serengeti, au ukifanya jambo fulani au la nitakufanyia hivi, nitakufanyia vile. Nimesema tu kama mwenda wazimu. Wabadu wakatabau fakir. Geuza nyumba yako iwe sehemu fulani ya mafunzo, ama iwe kambi ya jeshi ndogo ndogo. Wabadilisheni hao watoto. Kuna watoto siku hizi ni mabosi, wazazi wao wanawatumikisha. Mtoto anataka kila kitu, analia lia tu ovyo ovyo, ananuna nuna ovyo ovyo, anazira zira ovyo ovyo. Unamwekea chakula fulani hataki, unampeleka shule fulani hata mtoto bosi. Sijui kesho itakuwaje, lakini mimi nimesema kama mwenda wazimu. Wabadu wakatabahu fakir. Naam.